Anza tu pale 25. Anasemaje Yeremia? Na maneno machache hapa, sitakwenda mbio sana.
Owe msomaji nataka awe na mic.
Sitakaa sana, nitaokoa masaa ili tupate kwenda hapo mahali ninapotaka kwenda. Yeremia
23 kuanzia ngapi?
mstari wa 25. 23, mstari wa 25. Nimesikia, asema Bwana, sikia waliosema.
Nitasoma. Nimesikia walioyasema manabii kunradhi, wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na asema ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Je, neno langu ni kama ndoto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Amen. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni neno ambalo lilokuwa linazungumzwa. Nasema kwamba nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Hello? Poa. Hmm?
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo?
Ni hani? Ni hani nje macho.
Hata lini manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watashaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mtu?
Kanisani kanisani. Nitakupigira baadaye. Nitakupigira ni kanisani. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja ndakupigira ni kanisani.
Hapa tunataka kujua, kujifunza kulijua neno la Mungu na kujifunza kutambua uongo na kujifunza kujua udanganyifu.
Ndakupigira kidogo dakika sana. Ndakupigira. Ndakupigira.
Amen. Kama hatutakuwa werevu, tutakuwa watu wa kukamatwa na kutekwa mateka. Amen. Maana ujuzi umekuwa mwingi, wataalamu wamekuwa wengi. Biblia ukisoma wanaisoma, lakini ndani yao wanaweka na kaujanja kwa sababu ya kutafuta. Amen.
Amen.
Hii pesa imepotosha mpaka kazi ya Mungu, na tumewekwa katika kiwango kingine ambacho sicho. Na sisi badala ya kusikiza neno la Mungu, tunapenda sana kusikia kutoka nje ya mtu. Ni kama unanipata? Yeye atakayekuja tu tunampokea, lakini hatuangalii kitu gani ako nacho ndani yake. Je, ana ujumbe wa Mungu ama ana maneno yake? Kwa sababu ndio makanisa kila siku yanazaliwa, na anapozaliwa hazaliwi yapanuke, anazaliwa tuking'oa ndani ya makanisa mengine. Tunamtoa ndani ya kanisa hili, tunakuja na mbinu ya ujanja kwamba nimekuotea ndoto, nimekuonea maono. Amen.
Amen.
Sasa ukisikia nimekuonea maono, nimekuotea ndoto, nimezungumziwa, wewe mashikio yako inatoka nje ya lile neno, unasikiliza haya. Amen.
Amen.
Je, unajuaje kwamba huyu mtu ananena ni kweli ama na ujanja wake? Tuko tukisikia sehemu kunatolewa, tunaombewa maji. Hata wewe uliokoka unaombewa maji.
Enda kamwage mwage nyumbani. Sasa haya maji yatakuwa ndio yanatakasa ama ni wewe ndio utakayetakasa? Beba maji ya uombezi. Kwani umerudi Katoliki? Katoliki ndio wana maji, wanagusa yale maji alafu wanaomba nayo. Wewe ndio utakayeomba utakase mahali pahali, ama ni yale maji ndio yatakwenda kutakasa? Kwa hivyo manabii wamekuja wengi na mbinu ya uongo na ujanja kwa sababu ya tamaa. Amen. Na wewe pasipo kuelewa unatekwa mateka, unatolewa nyumba yako nzuri, ulikuwa umekaa pale, wewe ni mwaminifu, umekaa ndani ya nyumba, unahamishwa kwa sababu ya kupenda kuotewa ndoto na maono. Ndoto na maono. Nimekuotea ndoto, nimekuonea maono. Kuja. Unatekwa mateka, unaenda kusikiliza. Yule uliye naye mchungaji wako hajakamilika. Ha? Hajaiva. Hukumwamini au muamini yani. Kwa sababu ya ile ndoto na maono unahamishwa. Naenda unakalishwa pale, unauawa kiroho, unabakia kusikiza ndoto na kusikiza maono. Amen.
Amen.
Na uawa kiroho, unakalishwa pale, sasa usikize wewe yale utakaopewa, mrundo wa mambo. Ukitaka wewe lete pesa kadhaa kuvunjie madhabahu. Yesu ndiye aliacha hiyo. Lete pesa nikuvunjie nini? Maana amekuonea sasa, ni hiyo hiyo hiyo. Sasa anadili na hiyo mpaka itazaa pesa. Anafanya biashara na wewe. Hata kukoroga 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 mpaka ajaze kuonea. Halo. Na lakini neno la Mungu amekwambia neno langu ni nyundo. Linapiga, linagonga, linabadilisha. Wewe unasikiza maono na ndoto. Bwana yu juu ya hao manabii wanaotabiri uongo wakisema nimewatuma. Uso wangu nitakaza juu yao, maana wanasema uongo wakisema nimewatuma. Aliyetumwa hana hizo sarakasi. Aliyetumwa hana hizo sarakasi. Yeye yuko kwenye lile neno kukunyorosha uwe kamili, kwanza akutoe takataka, kusafishe, akupare, amekutoa baharini, akutoe takataka, kusafishe, ndio sasa uive, upikwe. Akusafishe, ang'ang'ane na wewe kutoa magonjwa, kutoa uchafu, ili sasa uwe chombo kisafi. Amen.
Amen.
Sasa tujifunze kutambua hawa manabii wa ukweli, na wengine ni wachanga bado. Hata hilo neno hajakaa chini ya baba akalishwa vizuri, akaiva, akaelewa kila kitu, akatoka yuko kamili. Nimetumwa na Bwana. Nimetumwa na Bwana nifanye kazi yake. Amen.
Amen.
Fika mahali wakakwama, wakashindwa, maana safari inakuwa mzito, inakuwa ngumu, kwa sababu hajazui, hajakaa chini akalishwa, akakomazwa. Yule mwana mpotevu hakukaa chini akajua hii mali inastahili kutunzwa namna gani. Yeye alisema nipe mali niende nikafanyeje? Nikazalisha. Sasa alifikiri atazalisha kama baba yake. Akapewa, ni sawa, baba hakukataa, maana alipenda akazalisha. Akifika huku akakutana na watu hodari werevu, wakampokonya zile mali, akarudi pale pale zero. Ndio anarudi kuitamani kurudi kwa baba yake. Amen. Kwa hivyo kama angelikaa chini kwanza, yule mwingine hakuondoka, yule mkubwa wake alikaa chini akatunza ile mali, akajifunza zaidi, lakini yule hakutaka kujifunza. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa tuanze kuelewa nabii wa kweli na nabii mdanganyifu. Lakini maandiko yanasema kwamba lakini aliye na neno langu, nabii Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Akasema Bwana, asema Bwana. Je, neno langu si kama nyundo, si kama moto? Asema Bwana, kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Amen. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya maisha ni magumu, watu hawataki kuvumilia kungojea Bwana ambariki polepole, anataka aziharakie kuzinyakua, ndipo ataingiza uongo. Na kuingiza uongo kwake atakunyanyasa wewe ambaye huna uwerevu wa kusikiza neno la Mungu kwa makini. Atakuandama polepole tu, atie takataka kwambia, unajua kizazi kilizaliwa kwa kizazi. Yale baba yako aliyotenda na wewe nawe utayafuata. Usipovunja hiyo basi. Sasa akishatia hiyo maneno akutia uzito, unasema kuanzia babu yangu aliishi, babangu ameishi, na mimi nitaishi. Heri nitoe hizo pesa nivunjiwe. Amen.
Amen.
Kwa sababu ashatia uzito, ashatia maneno, maana yeye ni nabii wa uongo, anatafuta pesa. Lakini nabii aliye na neno na aseme nini? Neno langu kwa uaminifu. Maana neno ndilo linalosafisha. Kwa hivyo tumekuwa na manabii wengi waliofungua makanisa na ndio ameshindwa kuongoza washirika vizuri.
Amen.
Wameshindwa?
Ongoza washirika vizuri.
Maana ukipata mahali pazuri palipo na neno, wewe furahia hapo, utaishi maisha mengine, utafurahia sana. Maana unalishwa neno na lile neno linakusafisha, linakutakasa na kuwa safi.
Amen.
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 Matakataka yote yanatolewa. Lakini sasa manabii wengi wameingia, kila mmoja. Hata Wazaire walikuwa ni wapigaji ya nyimbo za disco. Na kwa vile zimekuwa nyingi, wapigaji wamekuwa wengi saa hii, Wazaire hawana market, wanaingia kwa kanisa. Sasa hii tunao makanisani, ndio wanapiga makanisani. Wameshajua huku kanisani kuna pesa. Na sisi tunawapenda kwa sababu mdundo wao unachezeka. Wakipiga mdundo wao unasikia kurukaruka. Pesa naokota wao. Amen. Wamekimbia huku kwa dunia, sasa wameingia kwa kanisa.
Amen.
Ni pesa zinatafutwa. Tuanze kuwa werevu kulichambua hili neno. Fanya bidii, tafuta ujue Biblia. Maandiko. Tuwe na wakati kipindi kizuri cha kusoma Biblia taratibu, makini, ili ujue nabii wa kweli na ujue mtu wa ukweli. Amen.
Amen.
Saa hii nafasi ya kufundisha hakuna, lakini nafasi ya uombezi ndio nyingi. Unakuta nafasi ya kufundishwa neno ulielewe vizuri hakuna. Sasa ndio unabandikwa birika la maji, unabebeshwa chupa ya maji, nenda kwa mwage mwage, maana nafasi ya kufundisha hakuna. Wewe bora tu umeleta pesa, umeleta fungu la kumi, na bora umedanganywa ukaambiwa ulete uvunjiwe madhabahu. Kwa hivyo, na huko ndiko watu wanataka, maana huko ndiko wanakomiminika. Ukiona mtu amebeba, anaenda na kile cha lita 10 kile, na ujue kina uzito kubeba kutoka kule unakobeba. Wewe umebandika kichwani mzigo, umekwenda kanisani utolee mzigo na ongezewa mzigo. Maji ya kuombewa niende katakasi. Tunabandikwa chumvi. Chumvi siku hizi nasikia hata watu upako mpaka uso, mpaka na watu. Chumvi unajua inakausha shamba. Chumvi ni hatari sana. Chumvi mwage kwa shamba, hiyo shamba haimei kitu. Na watu wanaambiwa chukua chumvi katakasi, wachawi wanakuja. Sasa huyu mchawi ataokoka vipi kama sisi tunamuua? Tunamtupia chumvi, tunamchoma na chumvi. Wewe ukiokoka mchawi hakuwezi. Kuna haja gani ya kubebeshwa maji ili upambane na mchawi wale wanaoroga shamba? Wewe unatosha kuombea shamba lako na litoe mazao. Si kupewa maji ukamwage mwage kwa sababu ya wachawi. Wewe ukiokoka, ukimaanisha Unatosha kuliombea. Maombi yako yanatosha kubadilisha kila kitu. Lakini sasa wana watu kidogo naona mnavutiwa sana na hii unabii, unabii. Sijui shida iko. Wewe huna roho wa unabii? Eh? Aliyepokea Kristo yuko na roho wa Mungu ndani yake. Kwani huwezi kuwa na unabii? Mpaka upewe unabii, uotewe ndoto, uambiwe unabii, uwekewe mambo mengi, ukatoe, ukaliwe pesa. Halo. Hebu tutafute na bidii kulichambua hili neno, kwa sababu manabii wengi wamejitokeza, lakini nabii aliye nabii aseme neno. Ukienda hapo 30 hapo, ukienda hapo, ukienda bado Mungu anateta. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaopokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utawaambia, mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. Na katika habari ya manabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii mzigo wanasema nina mzigo juu ya kanisa, nina mzigo juu ya watu wa Mungu. Hana mzigo, lakini ana uongo ndani. Amen. Bwana wao huja akisema nina mzigo na kazi ya Mungu, nina mzigo. Na mzigo. Kumbe ni mzigo na kazi ya Mungu ni pesa anatafuta. Ni nini?
Yes.
Watu wametajirika. Watu wamepokea mapesa mengi, lakini wagonjwa bado wako tele. Amen. Amen. Tunapeleka pesa. Hata wateule wa Mungu wapakwa mafuta, alivyosema Yesu kwamba hata watayamkini watafanya hata wale wateule wa Mungu. Hata wale wateule wa Mungu watadanganya, watageuka. Kama hautakuwa makini na kusoma neno na kuangalia mchungaji wako vizuri, anasema nini mchungaji, anafundisha nini, anasema nini, wewe unatakikana uelewe neno, ujisaidie mahali pote ulipo. Kuna wengine wanaambia usiombe, mimi nitakuombea. Ukileta pesa, wewe ukileta, wewe lete tu sadaka yako tosha, haina haja, kila kitu kinafanyika. Nani alikwambia hiyo? Kwamba sadaka peke yake inatosha wewe kung'ara, na hata haina haja uombe. Nimeombewa na nabii. Si ni udanganyifu? Utaunganisha lini mitambo yako, mipangilio yako na Mungu ili akusikie wewe? Wasema nikitoa sadaka, ukipenda, ukipeleka tu, ukitoa tu tayari mambo yako yanakuwa. Leteni, leteni. Mnamtajirisha mpaka nyingine hata hazina nafasi. Mpaka zimekuwa nyingi hata hizi zarudi tena kugawanya. Zarudi tena kugawanya. Yaani zimezipeleka mpaka zimekuwa nyingi, mpaka zarudi tena kutolewa kwa wengine. Mtu anaenda anauza kipande chake cha ardhi. Uke mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda Halo. Anaenda anauza kipande chake cha ardhi, analala na njaa na jamii yake, lakini aone amepeleka. Mimi siamini, sijakubaliana na hayo. Na hawa ni wapya walioingia, sio wale wahubiri Waliokomaa, wale waliolishwa kiroho Pentekoste wa zamani. Hao wanaokuja ni watu wana mbinu za uraghai, kuraghai watu. Amen.
Amen.
Si kila mtu anakuambia ni kuhani, si kila mtu anakuambia ni mtumishi wa Mungu. Watu wamekuja njaa, wana njaa, wanataka fedha. Ako tayari akiona mambo haiwi, aunganishe mawaya yake ili kusudi njia ya pesa ingie. Kwa nini asiunganishe mawaya watu wampokee Kristo waokoke? Hawana time ya kufundisha neno lielewe, wana time ya kuotea ndoto. Maneno mingi ni ndoto na maono. Nimekuonea maono, nimekuonea haya na yale, wewe kwako kuna hili na hili. Hayo tu nashinda kutwa nzima ukielezewa, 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 na hajatatua matatizo yako wewe na Mungu, hajakuunganisha vizuri na Mungu ili kusudi uelewe neno la Mungu. Ni ndoto na maono. Na sasa ametia mpaka wachungaji tamaa. Unaona mchungaji anaacha njia ya kweli kwa sababu yeye pia anataka afikie pale, kudanganya watu. Amen. Wengine wanakwenda kukutana na wale. Kuna wengine wana majina makubwa sana, wanatambulika kwa sababu ya sarakasi ya kule kuninio kule kuangusha kundi kubwa sana kuangusha. Sasa wachungaji wanakwenda kuwekwa mikono ili wapokee arithi kile kipawa. Hakuna kipawa cha kurithi namna ile. Kipawa cha kurithi ni wewe na maombi, Bwana akubadilishe. Amen.
Amen.
Kipawa kizuri ni nini? Ni wewe na maombi, unganishe njia zako na Mungu vizuri. Hata wengine sasa hivi wanahitaji kufundishwa vizuri, bado wana zile lugha za kusema kwamba lilifanyika miaka ilipita, kwa hivyo bado tatizo liko mpaka dakika hii. Kuna mmoja alinijia namna hiyo, mama alibahatika tu, sijui ni kuanguka, alianguka na mtungi. Sasa akanijia akasema, kuna siku nilianguka na mtungi nikaumia. Sasa hapo mahali panarudi, nikamwambia mama, unarudisha vitu vilivyokufa. Akashituka, akajua. Kwa hivyo lazima tufundishwe hayo, hatutafundishwa. Ufundishe mtu kumwambia kwamba kitu ki Yesu alimaanisha kumsafisha, amesafisha.
Safisha.
Wewe wakirudisha na mdomo wako wasema nilianguka ikafanyika ikafanyika, ndio bado inainuka. Hiyo ni unatoka nje ya maandiko. Kwa maana Yesu akimaliza amemaliza.
Nimemaliza.
Unamwambia hiyo si yangu, izungumzie pale mara hapo si pangu. Kama panarudi hapo si pangu. Shetani unataka kunirudishia vile vitu vilivyokufa. Kwa hivyo kuna lugha tunahitaji kufundishwa Biblia. Hayo ndio mafundisho ya kufundisha kanisa. Si kuota ndoto, nimekuotea ndoto, nimekuonea maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amwapimi. Tujifunze kuwapima. Wanakuja wengi. Hata saa ingine unaweza kuta mtu yuko tayari apite kiwango. Unajua kuna mahali roho ana limit. Ukienda nyote pa kuna mahali roho anafika. Sasa kuna wengine hawana kiasi, wanaenda zaidi kwa sababu anatafuta dhambi. Anatafuta nini? Achana na hao watu, atatandikwa, utawashangaa. Maana anakwenda zaidi, anataka kutafuta dhambi. Ni huu nabii ndio unatafutwa. Hatafuti lile neno la Mungu, anatafuta nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu ambacho ninakiona. Unaona wageni wanapita, mtu anataka apite nyinyi ili awapite nyote, alafu sasa awakalie muwe chini. Alafu sasa ajifanye yeye ndio kwa kiroho zaidi. Wachana na mgonjwa huyo, atakaye nena neno akupe nini? Akupe nini? Neno lielewe, neno lile, neno linafanya nini? Huyu wa ujanja atoke kwenye neno aende zaidi ili kusudi wakanyage, alafu ajifanye ndio kwa kiroho. Hapo hapo usicheze na hapo. Biblia angalia. Ila kuna kitu ambacho hapa kinapita njiani wewe. Ujanja wote utakaofanya na kuangalia. Na mwisho wa kumalizia nitakuona utafika wapi. Amen.
Amen.
Kwa sababu Mimi najua hii Biblia ndio mwisho. Hii ni moto huu. Hii Biblia ni moto. Sasa wengine hawataki hapo, anataka aende kimwili ili kusudi aonekane ana roho wa Mungu zaidi. Maombi ni yako, na kuomba unaomba ili ujisaidie, si kuomba ili upitie hao wengine wakanyage. Sasa wewe uonekane ndio uko kiroho, unatolea nabii. Wengine wanasema wale wote kanisa nzima na waona shida zao zote, hakuna kitu anaona hao. Hilo ni jiroho. Wengine sijui toka wapi, hawajapata mafunzo kwa wazazi wao wa kiroho, wakafundishwa wakahitimu. Sasa anakuja na maujuzi yote, na hapo ukija hapa hakuna ujuzi utaweka hapa. Kama ni ujuzi.